Ambia watu wa Pwani wamekaa nyuma kwa siku nyingi, tunataka tuwaletee miradi mikubwa mikubwa. Tumekubaliana ile Kemsfed iliyokwisha ilikuwa bilioni 10. Safari hii kwa wizara yangu, kwa bajeti ambazo zinakuja kwa miaka 5, nitapewa bilioni 32 niletee watu wa hapa na watu ambao wanafuga samaki katika taifa letu. So nataka niwaambie vijana, fanyeni subra na ngoja hizo pesa, nitahakikisha kama vile Fikirini alivyofanya kupanga wananchi mashinani, zitakuja mpaka vijijini kwa watu wabadilishe maisha yao. Si hivyo ama sivyo? Ni hivyo ama si hivyo? Kwa hivyo broad based ni noma si noma? Broad based ni noma si noma? Joho ni noma si noma? Joho ni noma si noma? Ruto ni noma si noma? Aya, Mheshimiwa Harry Kombe.
Asante Mheshimiwa CS. Kwanza ni kwenu vijana, wale wengine wote ambao wanagombea urais ni wale waizi wetu wa mashamba. Nataka kuambia vijana, miaka ni 12, ukiwa umeishi hapo hakuna mtu kukuhangaisha hata kidogo. Na iwapo kuna mtu atakuja na makaratasi, usiogope kirauni wala nini, pambana na huyo mtu, hayo mengine uniwachie na waziri hapa. Mwisho, sehemu zote zimeonja uongozi wa nchi isipokuwa Pwani na North Eastern. Hatujapata rais, hatujapata makamu wa rais. Safari hii hatuna mwingine, ni Ali Hassan na rais wetu ni William Samoei Ruto.
Aya, asante. Mimi nataka kusema namna hii. Mimi kama waziri wa serikali ya William Ruto nasimama hapa na niseme kwa niaba ya rais, natangaza kama kuna mtu, na nawaambia msivamie mashamba ya wenyewe, lakini ile shamba ambayo umekalia sahihi, ile shamba ambayo umekalia sahihi, msivamie mashamba ya mtu. Lakini wale polisi nataka niwaambie, serikali hii ya William Ruto imetoa amri, hakuna kufukuza mtu katika shamba ambaye amekalia sahihi. Ama namna gani? Mashamba si ni haki yenu? Si mumekalia hapo? Umezaliwa hapo, babako amezaliwa hapo, babu yako amezaliwa hapo, si ni kwenu? Atakayekuja na karatasi mwambie arudi arudishe karatasi kule alikoipata. Ama iko nini? Kwani ni shilingi ngapi? Kwani ni shilingi ngapi machele?
Haya, Kilifi oye! Mambo. Walikuwa kwa serikali wakisema tuna shares, sasa wanakuja kutubabaikia sisi na wanauliza kwa nini Hassan Joho ni kinara wa Pwani. Hebu muonesheni ishara, tuinueni kofia kumuonesha huyu ndio kinara wetu sisi kama Pwani. Tuoneshe kofia juu, tumwambie Hassan Joho ni kinara wa Pwani na tutasimama na yeye. Amesimama na ODM miaka 20, amesimama na baba kwa hali na mali, si ndio? Na sisi tutahakikisha na tuhakikisheni vijana wenzangu, tuandikishe kura kwa wingi, ndio tumpe nguvu Hassan Ali Joho. Tukienda kwa meza tuseme wa Pwani tunahesabu na tunataka naibu ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanakilifi oye! Na wauliza Wanakilifi, safari ya kesho upangwa lini? Alio msafiri yuko wapi? Msafiri yuko wapi? Safari ya kesho upangwa lini? Mimi nataka niwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, na wahakikishia hata kama sio mimi, nina imani ni mimi, jimbo hili litazaa rais wa Kenya kutoka jimbo la Pwani. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Na nataka niwaambie hivi, kwa sababu safari ya kesho upangwa leo. Sisi hivi tumekuwa wafuasi wa chama cha ODM. Tumefuata na jimbo la kina Gladys Wanga, ni kweli si kweli? Tumefuatana na Wamasai, ni kweli si kweli? Tumefuatana na Turkana, ni kweli si kweli? Sasa hii tuko na mpango na watu wa Rift Valley, ni kweli si kweli?
Si tumewasaidia, tumeunga serikali yao, tumemuunga Mheshimiwa William Ruto. Ni kweli si kweli? Tumsaidie tusimsaidie, ili siku nyingine tuambie tusaidie. Ni kweli si kweli? Mimi nawaambia angalieni namna hii. Sasa hii tukimuunga William Ruto 2032 tunaenda kwao, tumwambie watu wa Rift Valley tuliwasaidia, mtusaidie. Ni kweli si kweli? Tuliwasaidia. So nataka niwaambie msichochwe watu wa Kilifi, safari ya kesho hupangwa lini? Leo. Mumeelewa mkuelewa? Mumeelewa mkuelewa? Haya, mzee wa kaya.
Aya, Kilifi oye! Tutoe kofia, tutoe kofia, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asante. Aya, tulia kidogo. Leo ilikuwa ni siku ya vijana wa Kilifi wa chama cha ODM. Mimi nataka kumwambia mwenyekiti wa chama cha ODM Mama Gladys Wanga, hawa vijana, mambo ya nomination ni lazima waangaliwe. Ni kweli si kweli? Mimi nataka kusema hivi, tulia kidogo. Nataka kuambia wale ndugu zangu wa upinzani, sisi kama wapwani hatutapigana na vita vya watu wengine, na pia hamtatuchagulia marafiki wala nini mahadui, si ndio? Halo, halo. Sasa nataka kumwambia Riggy G, sisi tumesema kama chama cha ODM, wale walikuwa wanasema ati hakuna ODM, wametuona leo, hawajatuona? Hemu onyesheni waone chama cha ODM, onyesheni namna hiyo. Sasa nataka niwaambie hivi, tutaingia mazungumzo na chama cha UDA kama 50-50 ama namna gani? Lazima watuheshimu, tuzungumze, tuangalie wananchi wataenda mbali. Wewe Hassan Joho, nataka nikuulize swali. Nimekusikia ati unasema Riggy G jana alisema una ndevu. Mambo ya kuangalia ndevu ni mambo ya wanawake, ama sivyo? Ndivyo sivyo? Mambo ya kuangaliana ndevu ni wanawake wanaangalia ndevu za wanaume. Sasa umeingia chama gani Riggy G unaanza kuangalia ndevu za wanaume? Ati nini? Ati nini? Bas, ngoja. Riggy G, nataka nikusaidie. Ngoja Riggy G, ngoja. Nimwambie simwambie? Niseme siseme? Nataka nimsaidie Riggy G mambo ya ndevu. Kama una mtoto wako wa kisichana, mletee Hassan Joho amwangalie ndevu. Lakini wewe mwanamume fanya kazi nyingine. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Aya, mimi leo sitaki kusema mengi. Aya, ngoja. Tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Ruto, tutamu ya Ruto. Asanteni sana.
Haya, ngoja Amina. Amina hawezi kuingia hivi hivi. Kuna msanii aitwa nani yule? Aitwa nani yule msanii? Aitwa nani?
Hapana. Ngoja niwaulize bosi, ngoja niwaulize.
Susumila ashapiga. Aitwa nani?
Haya watu mko sawa? Mwataka Bavyombo ama mwataka Baditora ama mwataka Mr. Bado? Baditora. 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 Hebu tuoneshe kwa ishara.
Itabidi waimbe wote. Itabidi wafanye nini? Waimbe wote. Aya, Baditora anza. Baditora anza. Baditora anza. Kilifi oye! Kilifi oye! Nataka niwaulize wana Kilifi, ngoja ngoja. Ngoja Baditora. Nataka niwaulize wana Kilifi. Si mulimsikia Riggy G akisema hao ni wengi? Mulimsikia akisema hao ni wengi? Ni kweli si kweli? Alisema hao ni wengi, sivyo? Na akasema sisi ni wachache. Ni kweli si kweli? Atuache na uchache wetu, situache. Tujipange tusijipange? Wachache ni wengi si wengi? Kwa hivyo sisi wachache ndio nini? Sisi wachache ndio nini? Ayo msanii aje.
Huyo hapa. Pisheni njia Badi.
Special request ya watu wa Malindi. Badi ni special request ya watu wa Malindi. Tunakupenda kwa ishara wewe.
Talala wapi wewe?
Talala.
Wapi nduru ya ODM wewe? Nimeingia mahabani hae, kwa mtu asiyejua. Nimeingia mahabani hae, kwa mtu asiyejua. Humuona kwa ndotoni hae, pendo amelichukua. Humuona kwa ndotoni hae, pendo amelichukua. Kishituka kitandani hae, simuoni wa murua. Kishituka kitandani hae, simuoni wa murua.
Wapi nduru ya Mombasa? Wapi nduru ya Malindi?
Tuimbe pamoja. Mola atanipa subira,